Kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu mahafali ya mwaka 2023, uongozi wa chuo chini ya bodi ya usimamizi umeendelea kuweka na kutekeleza mikakati ya miradi mbalimbali ya kukiboresha chuo. Tumepata mafanikio makubwa katika utekelezaji wa mpango mkakati wa chuo uliosogezwa mbele kwa mwaka mmoja kutoka miaka 5 iliyokuwa inakoma mwaka 2025 hadi miaka 6 itakayokoma mwaka 2026. Mafanikio haya nitaeleza katika maeneo yafuatayo: ukuaji wa rasilimali watu na udahili wa wanafunzi, uboreshaji wa miundombinu na umataifishaji. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika mpango mkakati wetu tumekusudia kuongeza idadi ya wafanyakazi kutoka 296 mwaka 2020 hadi 475 ifikapo Juni 2026. Wanataaluma wanatarajiwa kuongezeka kutoka 167 hadi 265 na wafanyakazi waendeshaji kutoka 129 hadi 210. Hadi kufikia mahafali haya ya 16, chuo kimefikisha jumla ya wafanyakazi 407 sawa na asilimia 86.6. Miongoni mwa wafanyakazi hawa 209 ni wanataaluma, ambapo wanawake ni 62 na wanaume ni 147, na wafanyakazi waendeshaji ni 198, ambapo wanawake ni 84 na wanaume ni 114. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, udahili wa wanafunzi ni eneo lenye mafanikio makubwa. Kwa sasa chuo kina wanafunzi 6319 wa digrii za awali, sawa na asilimia 101.9 ya matarajio ya wanafunzi 6200. Hii ina maana kwamba kwa upande wa udahili chuo kimevuka lengo la mpango mkakati wake zaidi ya mwaka mmoja kabla ya muda uliopangwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama alivyogusia mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa chuo chetu, uboreshaji wa miundombinu ni eneo ambalo mafanikio yake yanaonekana bayana. Chini ya bodi ya usimamizi, chuo kinatekeleza mradi wa ujenzi wa mabweni mawili na mkataba wa chuo na maktaba ya chuo kwa kutumia fedha za ndani na fedha za maendeleo kutoka serikalini. Kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yaani Higher Education for Economic Transformation HEET, chuo kinatekeleza ujenzi wa majengo manne ambayo ni maabara ya fizikia, hosteli za wanafunzi, jengo la media anuwai na elimu maalum na jengo la sayansi. Jumla ya shilingi bilioni 14.8 za mradi wa HEET zitatumika hadi kukamilika kwa majengo hayo. Kukamilika kwa majengo hayo kutakisaidia chuo kupiga hatua kubwa katika kutekeleza malengo ya msingi ambayo ni kufundisha, kufanya utafiti na kutoa huduma kwa jamii. Tunaishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kubuni na kutekeleza mradi wa HEET. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, mahafali yanayozalishwa Chuo Kikuu, maarifa yanayozalishwa Chuo Kikuu, chanzo na matumizi yake vinavuka mipaka ya nchi mahususi. Kwa kuzingatia kwamba Tanzania sio kisiwa, chuo kinatilia mkazo suala la umataifishaji. Kwa sasa chuo kimeingia makubaliano ya kushirikiana kwenye taaluma na vyuo vikuu na taasisi zingine zaidi ya 10. Ushirikiano huu umesaidia kuchochea ushirikiano kwenye masuala mbalimbali ya kitaaluma na kutambulika kwa chuo kimataifa. Mathalan, tarehe 24 Novemba mwaka huu, chuo kimepata tuzo ya taasisi bora katika elimu iliyotolewa na taasisi ijulikanayo kama Business Executive Media Group kupitia forum yake ya kila mwaka inayojulikana kama African Academic Conference and Awards, ambayo kwa mwaka huu ilifanyika Addis Ababa, Ethiopia.